Padri, ukitazama hii picha tunamwona hapa Bikira Maria na huyu mtoto Yesu akiwa ameshika kikombe hiki, alafu na alama nyingine tofauti tofauti. Unaweza kutuambia hii inamaanisha nini?
Asante Happiness. Labda nikae nayo kwa ukaribu niweze kujaribu kumshirikisha mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii maana ya picha hii.
Ndiyo.
Basi kama nilivyosema, padri yule aliomba apewe picha ya mama ambayo ni nzuri sana. Na unaona muonekano wa mama yetu hapa Bikira Maria ni katika huo ubora wa uzuri. Lakini kila unachokiona katika picha hii kina maana yake, Happiness, na mpendwa mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii.
Ndiyo.
Mama yetu Bikira Maria tumeshamueleza sababu yake, na Bwana wetu Yesu Kristo tushamueleza sababu yake kule mwanzoni katika ile maana ya kuhani na kile ambacho kinaenda kutolewa damu. Aha. Sasa mama huyu Bikira Maria utaona amejitanda vazi ambalo amejifunika nalo. Vazi hili alilojitanda nalo, alilojifunika nalo, rangi yake ni rangi ya ugoro ama rangi ya udongo. Maana ya rangi hii ya ugoro ama rangi ya udongo inayomtanda mama toka kichwani mpaka miguuni ni rangi inayosadifu unyenyekevu. Tunapofundisha juu ya lile fundisho mara kadhaa wachambuzi la udongo mzuri, tunasema udongo mzuri sifa yake kubwa sana ni unyenyekevu. Ndio nakubali kuwekewa mbolea, ndio nakubali kupandwa mimea, ndio unazaa matunda mema, lakini udongo mzuri faida yake ni kupokea matunda yaliyoharibika.
Ndiyo.
Faida yake ni kukanyagwa kila siku na watu kadha wa kadha wanaofuata matunda ambayo udongo mzuri umeyatoa. Ndio tupate picha hiyo hiyo kwa mama yetu Bikira Maria. Yeye anajinyenyekeza mno. Udongo katika neno lile la Kiingereza humus, na nadhani neno la Kiingereza humility, huo unyenyekevu ndio sifa kubwa inayomfunika Bikira Maria katika ujumla wake katika maisha yake yote. Na ndio tunaona wakina mama mara kadhaa wanapenda kujipamba kwa vito vya thamani. Na utaona vizuri sana sasa juu ya kichwa hiki katika ule mtandio wake ndani kuna kama rangi ya dhahabu ambayo inakaa kichwani mwake na kuja mpaka hapo mabegani mwake na baadaye unashuka shuka mpaka huku. Nini nataka kuonesha? Dhahabu inapatikana chini ya ardhi, chini ya udongo mzuri. Kwa hivyo sifa ya umalkia wa mama si ya kujikweza yeye mwenyewe. Sifa ya umalkia wa mama ilipatikana baada ya kujizamisha chini kabisa katika unyenyekevu. Kadiri alivyoingia katika unyenyekevu ndivyo anapata hiyo sifa yake ya utukuka kuwa malkia wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mapambo yake mazuri ya rangi ya dhahabu yamefunikwa na rangi ile ya udongo. Ndiyo fundisho hilo tunalolipata toka katika picha hii. Basi tunaona ndani ya hili vazi la rangi ya udongo kuna rangi ya buluu, mpendwa mtazamaji wetu, mpendwa dada yangu Happiness. Rangi ya buluu ambayo inashuka kuanzia kwenye mabega na kushuka chini katika hilo vazi ambalo nje na rangi ya udongo. Rangi ya buluu ni rangi inayosadifu mbingu. Kwa hivyo unyenyekevu wa mama ambao umemfunika katika maisha yake yote na ukampatia huo utukufu wa kuwa malkia wa mbingu katika unyenyekevu wake, ndio umemfanya mama huyu kuwa malkia wa mbingu, hasa mama anayetoka mbinguni. Ndio utaona pia katika taswira kadha wa kadha za mama yetu Bikira Maria amefunikwa na vazi la mtandio wa buluu. Kwa hivyo Happiness, sasa kila mara tutakapokuwa tunaangalia picha hizi za mama yetu Bikira Maria, tutakuwa tunaona hiyo rangi ya buluu ambayo itakuwa inatokea mara kwa mara. Lakini sasa katika picha hii ya mama yetu, mama wa damu azizi, hiyo rangi ya buluu, yeye mama wa mbinguni, bibi yetu kutoka mbinguni, pia ni mwanadamu. Ndio maana hiyo rangi ya buluu imefunika vazi lake la rangi nyekundu, ikimaanisha kwamba yeye ingawaje ni malkia wa mbingu, Mama kutoka mbinguni, lakini amepitia katika hali ya ubinadamu kama sisi. Kwa hiyo vazi la rangi nyekundu ambalo linaonekana ndani yaliyofunikwa na vazi la bluu linamaanisha hiyo sifa ya ubinadamu, yani sifa ya utu kama mimi, kama wewe. Mama yetu Bikira Maria, tunafundisha mama kanisa, yeye sio Mungu, alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini amepata heri na hadhi ya kuweza kurithi mbingu. Labda kama kuna maswali unaweza kuanzia nayo kabla hatujaendelea na hapa, dada yangu Happiness.
Asante sana Padri, ninakushukuru katika maelezo hayo ambayo umeyataja hususan katika hizi rangi mbalimbali kulingana na vazi ambalo Bikira Maria amevaa na hizo rangi tofauti tofauti, na kwamba hatukuwahi kujua, mimi binafsi sikuwahi kujua kwamba ili vazi jekundu ambalo mama wakati mwingine anaonekana amevaa inaonyesha kwamba ni hali yake ya ubinadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Ya ubinadamu pia.
Tulikuwa tunachukulia kama ni mavazi tu, kama vazi. Ndio maana tunajiuliza, huyu Bikira Maria akitokea sehemu fulani anakuwa na vazi fulani, akitokea hivi anakuwa hivi. Kwa ina maana gani? Kumbe hii rangi nyekundu, vazi lake la rangi nyekundu inatuonyesha kwamba ni hali yake ya ubinadamu, kwamba pia na yeye alikuwa binadamu kama nilivyo mimi pamoja na wewe. Kwa hili kwa kweli umetufumbua macho, tulikuwa hatuwezi kufahamu.